Mtakatifu.
Amen.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na mapendo ya Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi wote.
Na kwako pia.
Leo ni siku ya Mungu ya ubatizo wa Bwana wetu Yesu Kristo. Katika sherehe za Noel tunakumbuka kwa furaha siku ile Bwana wetu Yesu Kristo alipobatizwa na Yohane Mbatizaji katika mto wa Yordani, Roho Mtakatifu akimshukia kwa alama ya njiwa, Baba wa mbinguni akimjulisha wazi kuwa mwana wake mpenzi na akitualika tumusikilize, kwa kuwa ndani mwake Baba wa mbinguni ameweka mapendo yake yote. Yesu Kristu anakuja kutakasa maji ya Yordani, maji ya ubatizo, ili yawe sakramenta ya wokovu kwa kutusaidia sisi watu dhaifu na wakosefu tupate kuokoka. Katika maji hayo ya ubatizo tumeunganishwa na Yesu Kristu aliye kuhani mkuu, nabii na mfalme. Tumefanywa kuwa wana wa Mungu, warisi pamoja na Yesu Kristu katika ufalme wake. Kwa hiyo sikukuu ya ubatizo wa Bwana Yesu inayotia mwisho wa sikukuu au sherehe za Noel inatukumbusha pia kuzaliwa kwetu mara ya pili kwa maji na kwa Roho Mtakatifu katika sakramenta hiyo nzuri iliyotufungulia milango ya uzima wa milele. Kwa kuwa mara nyingi tunapoanguka anguka katika dhambi, tunavunja maagano yetu ya ubatizo na tunachafua nguo nyeupe tuliopewa siku ya ubatizo wetu. Tunazimisha mwanga uliowashwa kwa kutuonesha kama sisi tunapaswa tembea katika utakatifu au katika mwangaza wa Injili. Ndugu zangu, tuungame dhambi zetu ili tuweze kushirikiana na ibada hii takatifu kwa furaha na amani. Na mungamia Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu,
ya kama nimefanya dhambi tele kwa mawazo, kwa maneno na kwa matendo, na kwa kuacha mapaswa yangu, kweli nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namwomba Maria Mtakatifu, Bikira siku zote, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, muniombee kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atuondolee dhambi zetu, atufikishe katika uzima wa milele.
Amen.
Bwana awe nanyi. Tuombe. E Mungu mwenyezi na wa milele, siku Kristo alipobatizwa katika mto wa Yordani, Roho Mtakatifu alishuka juu yake, na wewe ulimjulisha wazi kuwa mwana wako mpenzi. Uwape wale uliowapokea kama wana wako, ukiwazaa tena kwa maji na kwa Roho Mtakatifu, waendelee kushika mapenzi yako siku zote. Kwa ajili ya Bwana wetu Yesu Kristo mwana wako, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Somo katika kitabu cha Nabii Isaya kipindi 42 mstari wa kwanza hadi wa 4, tena mstari wa 6 hadi wa 7. Wakristo wapenzi, tusikilize. Huyu ndiye mtumishi wangu ninayemtegemeza, mteule wangu ninayependezwa naye. Nimeweka roho yangu juu yake, naye atawajulisha mataifa sheria. Hatalia wala hatapiga kelele, hatasikiliza sauti yake katika njia. Hatavunja tete lililovunjika, hatazimisha utambi unaozimika. Atajulisha sheria kwa ukweli. Hatazimia wala hatakunjika, mpaka atakapoweka sheria duniani na visiwa vinangojea mafundisho yake. Mungu Bwana amesema hivi, yeye aliyeumba mbingu na kuzitanda, aliyeweka dunia na mazao yake, anayewapatia watu wanaoikalia pumzi na pumzi ya uzima wale wanaotembea huko. Mimi Bwana nimekuita kwa ajili ya haki, nimekushika mkono, nimekuumba, nikakuweka kuwa agano la taifa na mwangaza wa mataifa, ili kuwafumbua vipofu macho, ili kuwaondosha vifungoni waliofungwa na gerezani wale wanaokaa gizani. Ndilo neno la Bwana.
Asante kwa Mungu.
Kwa kufikiria juu ya somo, tuimbe zaburi pamoja na waimbaji inayosema:
Somo la pili. Kristu ni mtumishi wa Mungu. Mtakatifu Petro mtume anawafundisha wapagani wa Kaisarea habari njema. Mungu ametuma Mwokozi kwa ajili ya watu wote, Wayahudi na wapagani. Huyu alipakwa na Roho Mtakatifu katika ubatizo wake, akiwatendea watu wote mema, naye atakuwa pamoja naye siku zote. Somo katika kitabu cha Matendo ya Mitume kipindi cha 10 mstari wa 34 mpaka ule wa 38. Ndugu na dada zangu, tutege masikio na tusikilize.
E Bwana sema, sema Bwana, sema, tumishi wako asikia.
Siku zile Petro alimwambia Kornelio na wote waliokuwamo nyumbani mwake, sasa nafahamu kweli ya kuwa Mungu angalie sura ya mtu, bali katika taifa lolote kila mtu anayemtumikia na kufanya matendo ya unyofu ampendeza yeye. Neno lake amelituma kwa wana wa Israeli, akihubiri habari njema ya amani kwa njia ya Yesu Kristo. Yeye ni Bwana wa wote. Nyinyi mmejua jambo lililotendeka katika nchi yote ya Wayahudi, likianza katika Galilea baada ya ubatizo uliotangazwa na Yohane. Ndizo habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyompaka Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka popote akitenda mema na kuwaponya wote walioelemewa kwa ezi ya Shetani, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Ndilo neno la Bwana.
Asante kwa Mungu.
Somo la tatu na ndiyo Injili. Sisi wote tutasimama kwa furaha kubwa tukiimba pamoja na waimbaji.
Bwana awe nanyi. Injili tukufu ya Bwana Wetu Yesu Kristu ilivyoandikwa na Mateo.
Sifa kwako ee Bwana.
Ni Mateo kipindi cha 3 toka mstari wa 13 mpaka ule wa 17. Wakati ule Yesu alitokea akaja kutoka Galilea akaenda Yordani kwa Yohane kusudi abatizwe naye. Lakini Yohane alimkatalia akisema, mimi nahitaji kubatizwa na wewe, nawe unakuja kwangu? Yesu akamjibu, kubali tu, kwani ndivyo inavyofaa tuutimize unyofu wote. Hapo Yohane akamkubali. Yesu alipokwisha batizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama, mbingu zikafunguka, akamwona Roho ya Mungu anashuka kwa sura ya njiwa akija juu yake. Na tazama, sauti toka mbinguni ikasema, huyu ni mwanangu mpenzi ninayependezwa naye. Tushangilie neno la Bwana.
Utukuzwe Kristo.
Ndugu wapenzi, leo katika eklezia nzima tunafanya sikukuu ya ubatizo wa Bwana Yesu. Kwa ngambo ya liturujia, kuna watu wanaojiuliza sababu gani siku kuu ya ubatizo wa Bwana Yesu inafanyika wakati wa Noel, ijapokuwa Yesu alibatizwa akiwa ameeneza umri wa miaka 30. Kuna uhusiano gani, relation gani kati ya ubatizo wa Bwana na kuzaliwa kwake? Labda wewe mwenyewe umejiuliza ulizo hii. Jibu tunalipata katika maandiko matakatifu ya leo na katika fumbo la ubatizo wa Bwana Yesu Kristu, fumbo linaloangazia ubatizo wetu sisi wenyewe. Sababu ni hii: Eklesia inaeleza ubatizo wa Yesu kama epifania ingine, yaani sikukuu ya kufunuliwa kwake Yesu Kristu kama mwana wa Mungu kwa watu wote. Kwa Kifaransa, epifania ni manifestation au révélation de Jésus comme fils de Dieu à tous les peuples. Wazo hili tunaliona katika Injili ya leo, katika somo la pili la leo, Vile vile katika somo la kwanza la leo, sauti ya Baba ilinguruma toka mawingu ikasema, huyu ni mwanangu mpenzi ninayependezwa naye. Kwa hiyo Baba wa mbinguni anamuonesha wazi wazi Yesu Kristo kama mwana wake wa pekee, kama kipendeleo chake. Mapendo yake yote ya Baba yako ndani mwake. Na vile kama Yesu Kristo alivyo neno la Mungu aliyejifanya mtu, tunaalikwa sisi wote kumsikiliza peke yake, kwa sababu yeye ndiye njia, ukweli na uzima wetu. Katika nchi za mashariki leo hii tunapofanya sikukuu ya ubatizo wa Bwana, kule wanafanya sikukuu ya Epifania. Maana yake ile wanayoita Epifania ndiyo ubatizo wa Bwana tunaoshangilia leo baada ya siku ya Mungu iliyopita iliyokuwa sikukuu ya Epifania. Maana yake siku mtoto Yesu alipofunuliwa kwa majusi watatu ambao wanasimamia mataifa yote yasiyokuwa Waisraeli. Katika Injili ya leo, Yesu Kristo anafika kwenye mto wa Yordani. Anaomba Yohane Mbatizaji ambatize. Na tunafahamu kwamba ubatizo wa Yohane ulikuwa tu ubatizo wa kitubio. Kwa Kifaransa tunasema un baptême de repentance. Maana yake kila mtu aliyejitambua kuwa mwenye dhambi na akijua kwamba siku Masia atakapokuja anaomba utakaso wa kiroho, la purification spirituelle, yaani kutubu dhambi, kuamua kuacha dhambi na kupokea huruma ya Mungu kama namna ya kujitayarisha kwa kumpokea Mwokozi. Watu wote walijua ubatizo wa Yohane uko na hiyo maana. Sasa tunajiuliza, ubatizo wa Yesu mikononi mwa Yohane Mbatizaji uko na maana gani? Uko na lengo gani? Objectif gani? Kwa sababu yule anayepaswa batiza watu anakuja kuomba abatizwe na mwanadamu. Ni jambo la kushangaza, tena ni jambo la kufikiria kusudi tuelewe vizuri maana ya siku ya leo, maana ya ubatizo wa Yesu kwa ule wakati na kwa sisi wenyewe ndani ya eklesia yake takatifu. Kuna sababu tano za kubatizwa kwake Yesu zinazoangazia ubatizo wetu sisi wenyewe ndani ya Eklesia Takatifu Katolika iliyotoka kwa mitume. Ubatizo wa Yesu ya kwanza ni njia ya unyenyekevu, un chemin d'humilité. Unyenyekevu wa Mungu anayekuja kujiunganisha na wakosefu ili awaokoe.
Tunaona Yesu Kristu akiingia katika kundi la watu wenye kuja kubatizwa na Yohane Mbatizaji. Ingelikuwa kusema kama watu walifahamu kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, ni Mungu mzima, nafsi ya pili ya Utatu Mtakatifu anayesimama pale katikati yao, wangelimkataza kushuka ndani ya maji ya ubatizo ya Yordani. Wangeliogopa hasa kumkaribia, kwa sababu wao wako katika hali ya dhambi. Yeye ni mtakatifu wa watakatifu, Mungu mzima anayekuwa kati ya watu. Yesu Kristu, jinsi tunavyosoma katika Wafilipi kipindi cha pili, Philippians chapitre 2, aliacha hali yake ya umungu, akatoa hali yetu ya binadamu, akajishusha mpaka kuwa na hali ya mtumwa, mpaka kufa na kufa msalabani. Na ndiyo maana Baba wa mbinguni atamuinua na kumsimika kuwa Bwana wa mabwana, mfalme wa mbingu na dunia, juu ya viumbe vyote vinavyoonekana visivyoonekana. Na kwa kuinuliwa hivyo, viumbe vyote mpaka kuzimuni vyapaswa kupiga magoti mbele yake na kumtangaza kuwa yeye ndiye Bwana wa ulimwengu wote. Sababu ya pili ni wakati Yesu amekwisha kubatizwa, tunaona namna gani Utatu Mtakatifu wote unafunuliwa pale pale kwa watu wote. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akishuka juu ya Yesu Kristo kwa alama ya pizo, alama ya njiwa. Na katika fumbo hilo la Utatu Mtakatifu, Yesu Kristo anaonekana kuwa neno wa Mungu aliyejifanya mtu. Tunapaswa kumsikiliza kwa kutimiza mapenzi ya Baba Mungu na kufuata mifano ya Yesu Kristo hapa duniani ili tuwe watakatifu na mwisho tufike mbinguni katika ushirika wa Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu na watakatifu wote. Hiyo inaomba kuzishusha, inaomba kitubio cha kweli, inaomba utii kwa neno la Mungu, inaomba sisi wote tuwe wanyenyekevu tukifuata mfano wa Yesu Kristo katika mambo yote. Sababu ya tatu, Yesu Kristo anashuka ndani ya maji ya Yordani na kubatizwa. Kwa tendo hilo Yesu Kristo anatakasa maji na kuyatia nguvu ya umungu, kuyatia uzima wa umungu, kusudi wote watakaobatizwa kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu wapokee kwa njia ya sakramenta ya ubatizo uzima mpya, la vie nouvelle en Jésus-Christ, la vie dans l'Esprit Saint, maisha mapya katika Roho Mtakatifu. Wao wenyewe wanakuwa hekalu la Mungu, hekalu la Roho Mtakatifu. Wanapewa kwa maji ya ubatizo nguvu ya kushinda shetani na vishawishi vyake vyote. Wanapewa fadhila za umungu, yaani imani, matumaini na mapendo, iliyo nguvu ya Wakristo kwa kutenda mema mahali pote na kwa siku zote. Wanapewa neema ya kuitwa wana wa Mungu ndani ya Yesu Kristo. Sakramenta hiyo ya ubatizo inatia ndani mwetu chapa isiyofutika milele yote, Kwa Kifaransa tunaita sceau indélébile, sceau ineffaçable. Maana yake ubatizo unatia ndani mwetu kashe isiyofutika. Hata kama tunaanguka tena katika mazambi, inatosha tu kupokea sakramenta ya ubatizo, tunarudishiwa hali ya umwana wa Mungu, hali ya utakaso, hali ya utakatifu na kuendelea kusharikia urithi wa kiroho, yani heritage spirituelle tunayopewa na Baba kwa njia ya Yesu Kristo katika Roho Mtakatifu. Sakramenta ya ubatizo inatufanya kuwa wana wa Mungu, wana wa agano jipya na la milele, kwa sababu mtu wa kale tunayezaliwa naye sababu ya urithi wa dhambi ya asili anakufa, kusudi mtu mpya azaliwe pale pale. Wakati padre anatumwangia maji ya ubatizo kwa kichwa chetu, au kama tulitumbukizwa ndani ya maji inayoitwa Yordani katika dini nyingine za Kikristo, alama hiyo ya kutumbukizwa ndani ya maji au ya kumwangiwa maji ya ubatizo kwa kichwa chetu inatufanya kuwa warisi wa ufalme wa Mungu, kwa sababu tunakufa pamoja na Yesu Kristo na tunafufuka pamoja naye, ili tuonekane kuwa watu wapya wanaoshirikia ufufuo wa Bwana Yesu aliyebatizwa yeye mwenyewe katika kufa na kufufuka kwake. Ni Yesu Kristo atakayewauliza wafuasi wake Yakobo na Yohana, ubatizo nitakaopewa, je, muko tayari kuupokea? Nao wakajibu, ndiyo, tuko tayari. Ubatizo wa Yesu ulikuwa mahali pa kutimiliza unabii wa Yesaya, jinsi tunavyosikia leo katika kitabu cha nabii Yesaya kipindi 42 kwa namna pekee mstari wa kwanza mpaka ule wa pili. Unasema hivi: huyu ndiye mtumishi wangu ninayemtegemeza, mteule wangu ninayependezwa naye. Nimeweka roho yangu juu yake, naye atawajulisha mataifa sheria. Ni yale yale maneno, sauti ya Baba wa mbinguni inatamka. Baba wa mbinguni asiyeonekana anaruhusu sauti yake isikilike na ishuhudie kwamba unabii wa Yesaya umekwisha kutimilika ndani ya Yesu Kristo wakati anapobatizwa. Baba wa mbinguni anampaka mafuta ya Roho Mtakatifu mwana wake wa pekee Yesu Kristo, anamjaza nguvu kusudi aanze utume wake ambao kwa ajili yake Baba alimtuma hapa duniani. Utume huo umeelezwa waziwazi katika somo la pili, yaani Matendo ya Mitume kipindi cha 10 mstari 37 mpaka 38, inayofasiria kwa namna ingine yale tuliyoyasikia katika somo la kwanza, yaani Isaya 42. Kwa mwisho tutasema kama ubatizo wetu unatufanya kuwa washiriki wa Yesu Kristo aliye kohani mkuu, nabii na mfalme mpaka uzima wa milele.
Hiyo ndiyo tunayoita sacerdoce commun et universel. Maana yake ndani ya Yesu Kristo aliye kohani mkuu, nabii na mfalme, sisi wenyewe kwa kupokea ubatizo kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu tunaunganishwa na Yesu Kristo na tunafanywa kuwa manabii, tunafanywa kuwa makohani, tunafanywa kuwa wafalme pamoja naye kwa utukufu wa Mungu Baba. Na hiyo ndiyo shabaha, yani objectif kubwa au lengo kubwa ya kufanya siku kuu ya leo, tunapokumbuka ubatizo wa Yesu Kristo aliye mwana wa Mungu, tunakumbuka sisi wenyewe kuzaliwa kwetu kama wana wa Mungu. Katika ubatizo tunafanya Noele yetu ya pekee kusudi pamoja na Yesu Kristo tukomae siku kwa siku, kwa mwili, kwa moyo, kwa roho na kiroho, mpaka tufikie utimilifu wa mtu aliyeumba kwa sura na kwa mfano wa Mungu na aliyekombolewa kwa damu tukufu ya Yesu Kristo, ili tuwe watakatifu na wateule wa Mungu. Na hiyo ndiyo furaha yetu, kwa sababu ndani ya Yesu Kristo mambo ya kale yameanguka. Yesu Kristo anakuja kutufungulia mambo mapya kwa njia ya ubatizo wake na kwa njia ya ubatizo wetu, agano jipya, pamoja na utumishi ule ambamo tunatangaziwa habari njema ya wokovu, tunapewa uwezo, nguvu na mamlaka ya kumshinda shetani. Tena maskini wanapokea ufalme wa Mungu pamoja na uhuru ambao Yesu Kristo anakuja kuushuhudia kwa kuonesha kwamba kweli tumekuwa watu wapya ndani mwake na kwa ajili ya kusimika ufalme wa Baba yake hapa duniani, ili siku moja tuingie katika furaha za milele katika ufalme huo ambao hautakuwa na mwisho. Katika siku kuu ya leo, kila mmoja wetu anaalikwa kufikiria juu ya maagano yake ya ubatizo. Ikiwa kama tumeshindwa kutimiza kwa uaminifu maagano yetu ya ubatizo, leo ni siku ya kufanya kitubio cha kweli na kuongoka moyoni, ili Roho Mtakatifu aendelee kutuongoza tukiwa katika weupe wa mwenendo wa Kikristo, tena tukiongozwa na mwanga mtukufu wa Injili ya Yesu Kristo. Tunaalikwa kushika uaminifu kwa neno la Mungu. Ndiyo namna ya kweli ya kuishi ubatizo wetu, tukimshuhudia Yesu Kristo kama mwana wa Mungu na Mwokozi wetu. Na tunaomba kwa mfano kwa wale ambao hawajabatizwa bado, wanaoangalia namna yetu ya kuishi, na ikiwa kama tunashuhudia imani ya kweli, mapendo ya kweli, matumaini ya kweli katika neema za Mungu, katika baraka za Mungu, katika uzima wa milele. Alafu wale ambao wanabaki nje ya eklesia, wale wasiomwamini Yesu Kristo wataamua kufuata njia yetu, kwa sababu itaonekana kuwa ni njia nzuri yenye kuwapatia watu uzima wa kweli na furaha ya kweli. Amena.
Amen.
Tukiwa wanafiki kama Wakristo, hatushiki maagano yetu ya ubatizo, hatumshuhudii Yesu Kristo na hatuoneshi mapendo yetu kwa Yesu Kristo, mapendo ambayo Baba wa mbinguni aliyashuhudia siku alipobatizwa katika Yordani, na ni yale yale mapendo yanayomwagwa ndani mwetu kwa wingi siku ya ubatizo wetu. Hizi tunaweza kusoma katika barua ya Paulo mtume kwa Warumi kipindi cha 5 mstari wa 5 na kuendelea. L'amour de Dieu est versé en nos cœurs par l'Esprit Saint qui nous a été donné. Na ni katika ubatizo tumepewa neema hizo zote. Bwana awe nanyi.
Awe pia nawe.